Leo ni kesi ya mwenyekiti Freeman Mbowe dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali DPP pamoja na mkuu wa jeshi la polisi. Alifungua kesi ya kikatiba kwamba wakati anakamatwa haki zake ziliingiliwa, wakati anasachiwa mpaka wakati anafikishwa mahakamani kimya kimya bila mawakili wake. Kwa hiyo leo upande wa serikali wameleta mapingamizi manne kama jaji alivyosema, na amewapa nafasi mawakili wa serikali walete utetezi wao ifikapo tarehe 6 mwezi huu wa 9, na upande wa madai uwasilishe majibu tarehe 9 mwezi huu, mwezi ujao wa 9, na jaji atatoa maamuzi kuhusu mapingamizi hayo tarehe 23 mwezi wa 9. Kwa hiyo hicho ndicho kilichoendelea, na kesi itasikilizwa kwa maandishi kwa pande zote kuwasilisha utetezi na ushahidi kwa njia ya maandishi, na jaji ataamua tarehe 23 hayo mapingamizi ya awali ambayo yamewasilishwa mahakamani. Kwa kifupi hayo ndio yaliyojiri kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania leo.
Kwa nini wameamua kutumia njia ya maandishi?
Ni utaratibu tu wa kawaida kwamba wanaweza wakatumia njia ya maandishi ili shauri liende haraka. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kuambia kwamba kesho ni siku ya kesi ile ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti na wenzake watatu. Itafanyika Mahakama Kuu maalum ya ufisadi kama mnaifahamu, iko ndani ya chuo cha sheria Law School pale Ubungo Mawasiliano, na kesi itaanza saa 3 kamili asubuhi. Kwa hiyo kesho ataletwa mahakamani kwa ile kesi nyingine ya ugaidi saa 3 kamili asubuhi Ubungo, kwenye divisheni ya mashtaka ya uhujumu uchumi na ugaidi. Nawashukuru sana.
Usivuke hapo, angalieni huku. Maelekezo, usivuke mwisho hapo.